Narok, waziri wetu ambaye anasimamia mambo ya usalama, Deputy DIG, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa MCAs na wakaaji wa Ang'ata Barrikoi, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane tu, hata kama tuko na huzuni, hebu tusalamiane wote. Yangu yatakuwa machache sana, kwa sababu wakati niliposikia hii shida nilipigia waziri ambaye anasimamia mambo ya usalama Kipchumba Murkomen na pia Deputy DIG aje hapa ili tuweze kuzungumza, na nafikiri leo mumezungumza ama hamjazungumza. Unajua ile kitu waziri inanishangasha leo, tumekuja kitu tofauti kabisa. Ni tofauti kwa sababu kila wakati tukikuja hapa tunapambana na mambo ya uhalifu, kama watu ambao wametoka Migori, wale wengine wameibiana ng'ombe. Lakini leo mimi nimeshangaa na nimefanya kazi kama DO na DC, na leo nikakuwa bunge, nikakuwa governor, nikakuwa CAS ya Interior, lakini kwa maisha yangu sijaisikia askari wanaingia duka na kuiba vitu ya wananchi. Sijai. So nimepata list hapa. Ngendele waliibiwa vitu karibu 5.6 million. Hii town nyingine hii yetu kidogo imeibiwa vitu ya 5.1. Ng'ombe zimeenda 87. Hiyo ukifanya hesabu ya mwanabiashara, kwa sababu nilikuwa nimefanya hiyo kazi ya biashara ya kuuza ng'ombe na kununua, karibu 40,000 kwa ng'ombe moja. Hiyo ni 3.5. Sasa aibu iko hapa, na aibu mpaka itolewe. Ni kweli ama sio kweli? Aibu kwa sababu wenye wameiba vitu za wananchi wako hapa, wamevaa uniform na wako very smart. Sasa proposal yangu, kwa sababu mwenye hawa watoto ambao wamefanya hii makosa hako hapa, ama Kipchumba mjemuona hapa, Murkomen ako hapa, yeye ndio waziri yao polisi wote wale watu wanavaa uniform. Sasa kwa sababu watoto wameiba ng'ombe, wameiba hizo vitu na wameharibu mali ya watu, ile kitu mimi na propose ndio tumalize hii baraza, kwa sababu hii baraza leo ni fupi, ni kwamba mshahara yao yote ikatwe. Si wanashikanga mshahara? Kuna mmoja hapa ananiambia amechukua loan hakuna kitu. Na kwa nini mmeiba vitu? So badala ya mambo mingi, Mheshimiwa Murkomen, mimi nakuomba tu, kwa sababu leo hii ni tofauti. Kata mshahara, kwa sababu hata mwisho wa mwezi karibu ifike ni next week. Kata mshahara hiyo 10.5 million utuletee hapa tukagawanyia hawa watu, kwa sababu niko na list hapa. Niko na nini hapa? Mpaka majina. Hata ule kijana aligongwa hapa alisema, ameambia wazazi wake sasa, anaitwa Tanui. Amesema Ruto, eh? Amesema hata sasa hajui vile atafanya kwa sababu amechukua loan na ameambia wazazi wake ya kwamba hakuna kitu sasa ndawapea. So mimi nimetoa suluhu kama gavana wa kaunti hii ya kwamba polisi wale waliiba, kwa sababu tunajua ni wakina nani na nani yako hapa, mwenye ambaye anasimamia hiyo tu mshahara, kwa sababu hata mshahara yao inakujanga 26, ikatwe mshahara tukuje tulipe watu, na hiyo maneno inakwisha. Wananchi wangapi wanakubaliana na mimi watu wakati wa mshahara? Jambo ya pili, unaona hiyo imekubalika. Si tunajua wale wamekuja hapa, si walikuja na walitumwa na mtu na aliambiwa waenda wapiga wakina mama na wakaiba hata mandazi, hata chapati, hata sufuria. Alia kaikasi.
Mwahi kusikia mtu anaiba vitu ya kina mama namna hiyo? Hata sijui askari ya aina gani. Ya pili, ya ng'ombe, mimi sitakuambia kwa sababu najua hiyo ng'ombe imeibiwa ikapita hapa, ikapita hapa. Askari wale walikuwa hapa. The problem we have, Mheshimiwa Murkomen, na wewe umekuwa senator, you have represented the people. Ile shida tuko naye hapa si ati hatuna askari, tuko na askari ya kutosha, na tuko na chiefs hapa, na tuko na county commissioner na DCC na all the government apparatus, security apparatus, they are not acting. Kwa sababu kama ng'ombe imeenda pale kwa Migori, si tuko na serikali yetu pia iko Migori. Sasa zamani wakati mimi nilikuwa DO, ilikuwa tu unafuata ng'ombe nyayo mpaka ikifika pahali una hand over kwa hiyo kaunti ingine wafuate mpaka watoe ng'ombe. Sasa hii yetu imekuwa namna gani? I'm very sure, Mheshimiwa Murkomen, ya kwamba hawa wananchi hawa wanajua wale watu ambayo wanaibanga ng'ombe. Tunajua wale cattle rustlers. Tunajua hawa. Na hata huko wanajua ni wakina nani. Lakini tuko na serikali ambayo hawafuati kulingana na sheria, hiyo ng'ombe itoke alafu ishe. Na kwa sababu kutakuwa sasa na kwenda kulipashana, hata hii juzi hii askari ameuliwa, kuna watu wameenda, hatukatai, hata sisi ni waizi pande hii, si ni kweli? Si iko waizi wanaendanga huko? Tuseme ukweli, mbona vijana mnaangalia chini ama kuna waizi pale hivi? Hii ng'ombe kwa sababu siwezi ambia serikali walipe. Mimi kama gavana wa kaunti hii nimeambiwa ng'ombe 87 imeibiwa. Mimi nitalipa hiyo 3.5 na nije nipee wenye ambayo ng'ombe imeibiwa. Hiyo tusiambie kwa sababu si askari wameiba hiyo, si ni watu ya Migori. Mimi nitaenda kutafuta na gavana huko, tulipishane huko,
Sawa.
Unmute sasa.
tumalizane mambo yetu.
Ata unmute sasa hivi unataka kupeleka.
Kai kazi?
Alafu utaenda tukiweka.
Lakini hii ya maduka hapana, mpaka mlipe Murkomen. Hiyo mpaka mlipe. Hamuna otherwise. Na nimekupea njia mrefu, njia mzuri kwa sababu tunajua askari so and so, so and so, salary tu unaenda kukata hii minus ulienda kuiba vitu kwa Ang'ata. Wewe toa hii pesa. Hiyo tukimalizia hapo, sio iko sawa? In the next 2 weeks tutarudi hapa na Murkomen. Na tutarudi hapa hii uwanja hii. Na lazima tuje tuzungumze kama watu ya Ang'ata. Nimesikia hadi iko shamba ingine hapa. Sasa tukimaliza shamba hii ingine, iko ingine hapa sijui ati number 9. Na hiyo sijasikia. Hiyo mkora ingine ametokea wapi tena? Number 9, si ndio? Parcel 9. Hapana. Mpaka mniambie wapi Kirui chief, mpaka mniambie nani mkora hiyo ingine tena? Tulikuwa tumesema tumemaliza wakora ya shamba. Hapana, hapana. Haya, sawa. Utaniambia saa hizi nani mkora hiyo ingine amerudi hapa? Hiyo hatuwezi kubali. Murkomen, mimi nitamalizia hapo nikisema ya kwamba wewe uko na nguvu. Uko na watu ya intelligence hapa. Tusiumize wananchi kwa sababu eti kuna mtu mmoja ambaye ni mhalifu. Huyo mhalifu angeshikwa, na vile mimi najua serikali iko na mkono mrefu. Hiyo mkono mrefu, tafuta hawa ambao wanatusumbua kwa hii Ang'ata. Na kwa sababu tumekubaliana na wewe na tumekubaliana na hawa viongozi wote ya kwamba tutarudi Ang'ata hata kama tutakaa 1 week, tutafute suluhu ya kudumu kwa hii mambo ya insecurity kwa Ang'ata.
Lazima tuta adjust Segili kidogo.
Ni aibu, ni aibu kubwa, aibu. Kila wakati TV unaona watu ya Ang'ata nalia. Nilikuwa nimelete, sikizeni, kuna wakati nimeleta askari hapa county government, tukalete JSU hapa, tukaweka kambi, lakini ile shida ilitokea ndio ilifanya mpaka hata wakaenda hawa watu wa Kuria wakakuja wakapora hiyo kambi, hata maji nilichimba pale.
Huyu jamaa atoe waya yake.
Lakini nikienda kumalizia, mpaka tutafute dawa, kwa sababu hii mambo ya watu kutoka Migori na hapa kuibiana ng'ombe, sidhani kama hiyo ndio biashara tuko nayo. Tuko na mashamba yetu ambayo tunasalima shamba na tupate chakula zetu. Kwa haya machache ama mengi.